Switi? Nani huyu?
Lule.
Lule? Kwani bado uko ndani?
Hapana, nimetoroka bwana.
Acha umetoroka?
Niamini nimetoroka.
Ah, usinitanie bwana mpenzi.
Niamini.
Na uko wapi sasa?
Ah, sasa niko mafichoni bwana. Si unajua wananitafuta sasa.
Okay, sawa, fanya hivi. Fika nyumbani kwa bro.
Nyumbani tena? Na si kakako yuko, si ataleta tafash huyo.
Hapo kwa hilo usijali. Kaka hayupo.
Ah, hayuko kwenda wapi?
Alisafiri kuelekea Australia kwa ajili ya kongamano la UNA.
Sasa basi wacha nifike manake sasa nakutamani kweli kitambo.
Ah, sawa mpenzi, nakusubiri.
Maisha. Maisha ni nini? Mbona mambo mambo? Tunaelekea wapi?
Tuliza moyo, kwani mambo ni kangaja na huenda yakaja. Hivyo haina haja kufa moyo, kwani Mungu yu upande wetu.
Unajifanya hujui yanayojiri. Si bara si pwani, mambo yametuzidi. Tuwe juu au tuwe chini, vipi tutaweza kuepuka hili janga la udhalimu? Hebu niambie, kati ya watu na dunia, kipi kimebadilika?
Dada we, mambo yote haya yanaletwa na ukosefu wa utu. Yaani wameacha haki, wamefata uovu. Wote wameoza.
Sio kuoza tu, wananuka. Wamekuwa hayawani mpaka mlungula ndio upate kuhudumiwa. Samaki wakubwa wanaendelea kula wale wadogo. Kukua kuwapi iwapo samaki wadogo wanaendelea kuliwa?
Na ikiwa lazima wamezwe, ni nani basi atakayeweza kuishi katika bahari hii tuishio sasa? Na je, watawezaje wakiwa matumboni mwao? Lo, wamekuwa sugu kweli.
Imekuwa kaburi wazi. Wamezika wengi. Wamejaa na kushiba visivyo vyao. Hawashiki la mwadhini mwao. Wamejivalia sare na tai ili kuficha kovu. Hebu niambie, ni nani aliyewajeruhi hadi wakawa na kovu hili? Utawasikia wakisema, "My lady, have a seat. It's my pleasure to be with you. Have a seat." Neno la mwisho lao huwa jitetee.
Kweli. Na wengine wanatamani tu alfajiri afika lini ili wavalie viatu vyeusi tititi na kwenda kusimama mabarabarani huko kuwapigia mkono kila motokaa, kisha na kupokea kiinua mgongo. Na acha ajali ifanyike sasa. Maiti watapekuliwa pekupeku, chochote kile kitakachokuwa mifukoni mwa mwenda zake, tena bila aibu kabisa. Lakini pia wanafaa kujua kuwa ni
Hodi.
Karibu.
Rosemary mpenzi wangu. Kitambo tena da.
Niambie mpenzi.
Poa tu. Rosemary, yani yuwasema kakako alisafiri?
Ndio alisafiri.
Na mbona hukuniambia?
Si kwa ubaya. Nilidhani bado uko ndani. Sasa basi. Naona huu ndo muda mwafaka. Kwani
Hivyo yaani unaniambia wewe ndio controller hapa kila kitu.
Kabisa. Na naona huu ndo wakati mwafaka wa kufaulu maishani.
Lo, maajabu haya.
Ondoa shaka. Acha nijitayarishe tupate kuwahi tukaendelee na maisha yetu nje ya nchi.
Nje ya nchi tena?
Ndiyo.
Unalosema, lakini mimi sijabeba nguo.
Toa utando ulioko kwenye macho yako. Hivi kwani ulipokuwa umeenda seli ulienda na nguo zako?
La.
Basi toa shaka. Utaenda kununulia utakapofika huko.
Yani watakununulia mimi nguo? Sawa. Okay, basi wahi haraka. Twende.
Sawa. Nipe dakika chache.
Iweje? Iweje? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Ah.
Lo, akiba yangu yote.
Ina nini akiba?
Yaani imeibwa.
Imeibwa? Walikuwa na mapanga ama mabunduki?
Bwana Inspector, nielewe. Mimi ndo naingia sasa hivi kutoka safari na nimekuta akiba yangu hakuna, imeibwa.
Je, Maria Rose yuko?
Bwana Inspector, tafadhali nitumie askari, tafadhali nitumie askari aje afanye upelelezi.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka mkuu. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka mkuu. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Kumwamini mtu asiyeaminika na kumthamini mtu asiyethaminika ni kana kwamba unameza sumu. Na kwa wao ni kama vile mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Hakukosea Sulemani kusema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Nami kichwani nisiwe kama mlemavu, nasamehe mara 7 70, japo moyoni nimebaki na
Jeraha,